Na Liverpool. Sio mpenzi, ni mwanachama, nina kadi. Kwa hiyo hilo wala sijifichi. Kwa hiyo nimekuja kwanza kama mwana Simba mwenzenu, lakini pili kama waziri mwenye dhamana ya utamaduni, sanaa na michezo. Kwa hiyo niwashukuru uongozi wa Simba kwa kunipa mwaliko huo kuja kuungana na wanasimba wenzangu. Lakini muhimu zaidi niwapongeze kwa darasa ambalo nimeliona hapa siku hii ya leo. Katika vilabu vyetu hivi hapa Tanzania, wengi ni wapiga mdomo, wengi ni mabingwa wa kulalamika. Inapokuja kuchangia hivi vilabu, tunakaa mstari wa nyuma. Kulalamika, tunakaa mstari wa mbele. Kuna kila sababu ya kuja na mkakati ya ushirikishwaji wa wanachama wote ili washiriki katika furaha za timu zao, lakini washiriki katika mikakati ya kiuchumi wa kuziendeleza timu zao. SEN ni mkakati mahususi sana ambao unalenga kuisaidia klabu ya Simba kutoka hapa ilipo kiuchumi na kwenda kwenye hatua nyingine, na kuifanya itimize ndoto yake na azma yake ya kuwa klabu bora zaidi barani Afrika. Uwanjani tumepiga hatua. Tumeshacheza robo fainali za kutosha. Inabidi sasa katika uongozi, katika uchumi, katika ushirikishwaji wa wanachama, twende napo kwenye hadhi ile kama klabu namba 5 barani Afrika. Kwa hiyo niupongeze sana viongozi kwa wazo hili, wazo zuri, na kwa sababu mimi sijifichi, mimi nitakuwa mmoja kati tutakayejaza hii fomu leo hii. Ndugu zangu, kuongoza timu si lele mama. Amesema hapa Mheshimiwa Naibu Spika anamshukuru sana Mo. Lakini tukumbuke Mo ni mwanadamu. Leo anacho, kesho hana. Leo yupo anaishi, kesho hayupo anaishi. Sasa mpango huu tunakwenda kutengeneza akina Mo wengi zaidi. Yaani sisi wote tutakaojiunga na mpango huu tunakuwa akina Mo. Kwa hiyo tunatengeneza akina Mo wadogo wadogo wengi, ambapo tukiweka kwa pamoja tunakuwa sasa na nguvu kama ile ya Mo, na Simba inakuwa maradufu ya hivi ilivyo sasa. Jukumu hilo ni la kwetu sote, sio la mtu mmoja. Inabidi tulifanye hapa, lakini tulifanye katika mikoa yote ya Tanzania bara na visiwani. Na hapa sasa ndipo kuna umuhimu kwamba hata muundo wa timu uwe muundo wa kisasa. Muundo huu tuliokuwa nao unatokana na muundo ambao uliundwa mwaka 1967 wakati sheria ile ya michezo inaanzishwa. Sheria ambayo hata serikali inakusudia kuitupilia mbali na kuja na sheria nyingine. Ni vizuri tukaangalia mfumo mpya wa muundo wa klabu yetu ambao utashirikisha kila mpenzi na mwanachama wa Simba katika kona ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania au hata nje ya nchi.
Sababu 1095 za Samia.
Sababu 1095 za Samia.